Usimtendee mtu mwingine. Unafurahije mtu kujipiga risasi? Au unanyamazaje mtu amejipiga risasi unaona kwamba imekwisha? Imekwishaje? Imekwishaje? Mungu anatarajia kuona kwamba hatua zinachukuliwa na familia yake na wale waliosababisha mpaka akajiua. Hawezi akajiua bila sababu. Kwa kipindi cha miaka 7 ananyanyaswa tu, anafuatiliwa tu, anatafuta tu kuuawa na huwezi ukajua aliambiwa nini hapo mpaka akaamua ajimalize. Pata neema machoni pa Mungu kuweza kuzungumza machache Yanayohusu eneo la manyanyaso, maonevu, kumwonea mtu.
No.
Nilikuwa katika kupitapita kwenye mitandao, sio kupita tu, lakini ni mambo ya siku nyingi ambayo yanatendeka katika nchi, kiasi ambacho yasipozungumzwa, yani nchi inaenda kuingia kwenye laana kubwa tu, kwa sababu wenye haki wamenyamaza au tumenyamaza. Ninaweza kuzungumzia swala la ndugu yetu Ramadhani ambaye inasemekana kwamba amejiua kwa kujipiga risasi. Lakini tutafute ni kwa jinsi gani amejiua. Kwa sababu ukifuatilia historia yake jinsi alivyonyanyaswa na serikali kupitia TRA bila sababu iwayo yoyote kwa kipindi cha miaka 7. Na nilikuwa nimeangalia clip yake ya mwisho muda mfupi tu kabla sijasikia taarifa kwamba amejiua kwa kujipiga risasi. Alisema wametafuta kumuua kwa kila namna, lakini akakiri kwamba mimi nitakufa kwa wakati wa Bwana. Sasa huwezi ukajua kwamba ni kitu gani kilimfanya mpaka ajipige risasi. Manyanyaso yanapozidi kwa mtu na akawa hapati haki yake, ni wazi kwamba anaona kwamba hakuna faida ya kuishi. Lakini tunao utawala, tunayo serikali. Huyu mtu kwa kipindi cha miaka 7, maagizo yote ambayo marais, waziri mkuu na wengineo walitoa kwamba alipwe haki zake, yani tunashangaa ni kwa jinsi gani ambavyo hayakuweza kutekelezwa na hao watu wa chini. Kwa nini hawakuyatekeleza? Ina maana kwamba hao watu wa TRA wao hawana aliye juu yao, kiasi ambacho hata rais wa nchi aliyepita aliagiza kwamba yule mtu alipwe haki zake, kwa sababu ni uonevu tu. Na yamkini huenda ikawa mpaka kujiua kwake alishachoshwa na uonevu mkubwa ambao amefanyiwa. Kitendo cha watu kuuawa au kujiua, yule uwezo ukasema kwamba amejiua, hamna. Anajiuaje? Ni manyanyaso ambayo amepitia, ndio maana yamemdrive kwenda, yamemfanya au yamemsukuma kwenda kutenda kitendo kama hicho. Maanake anachoka. Sio huyo tu,